Mungu awabariki sana nyote ambao mmefanya safari kutoka maeneo tofauti tofauti kuja kufanya ibada, na naamini mnayo majukumu ambayo mngeweza kuendelea nayo kule mlikokuwa, lakini naamini kuna kitu cha thamani ambacho tunaendelea kukitafuta hatujapata. Kuna ibada tulikuja kufanya, tulitafuta, hatukupata. Kule tulikoenda tumejaribu kutafuta, hatujapata, na tumerudi tena hapa kuja kutafuta tena. Tunaamini kwamba tutapata. Nilikuwa na hoji wakati fulani Chunya kule wanachimba dhahabu, na hao watumishi wa Mungu akina Shalom, nafikiri tumesikia hapa anazungumzia habari za dhahabu. Wako akina Luka hapo, akina Julius wanachimba dhahabu, na kimsingi sio wanachimba wameiona, hawajaiona, wanaitafuta. Na kuna siku huwa zinapita nyingi tu, haujawahi kupata hiyo dhahabu, hujawahi kuipata, ila wana imani, wana uhakika dhahabu zipo. Hajapata ila ana uhakika dhahabu zipo, ndio maana anaendelea kutafuta. Yaani zingekuwa hamna wangeacha. Kuna wakati alitafuta alipata, ile inampa matumaini kwamba kuna wakati niliwahi kupata, zipo, nitapata. Lakini hata kama hajapata yeye, kuna mtu anamuona anamiliki kampuni ya mabasi. Hiyo kampuni ya mabasi hela amezitoa kwenye dhahabu, amechimba, amepata. Kwa hiyo hata kama hajapata, anajua kuna siku nitapata. Kwa hiyo vivyo hivyo kukusanyika kwetu ni kwamba tunatafuta, tunajua kipo. Kuna kitu tunatafuta kipo na tutapata. Kuna wakati tuliwahi kujaribu, tulipata kipande fulani, hicho kinatupa matumaini. Na hata wachimba dhahabu kuna wakati huwa anapata hela za kula. Yaani anachimba lakini hela anazopata ni hela za kula.
No.
Ila yamo matumaini anapochimba kwamba inawezekana siku moja nitachimba na itakuwa mwisho wa kuchimba tena. Kwa namna kama hiyo matumaini yao yamo. Yaani kuna wakati sio kwamba huwa wanachimba akili inamwambia tu wewe kila siku utakuwa unapata tuunga, hamna. Kuna wakati inamwambia kuna siku unaweza ukaja kulipata jiwe. Hiyo hiyo ipo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kukutanika kwetu ni kwamba kuna kitu tunatafuta. Tunaamini tu kuna siku tutapata. Na si hatujapata kabisa. Viko vidogo vidogo ambavyo tunakuwa tumepata, vile vinatupa matumaini na kujua inawezekana na tutapata. Wakati fulani mzee alikuwa anafundisha kwa habari ya imani tukiwa ndani. Akawa anaielezea imani, akasema imani ni kitu kikubwa kimoja kinachokuhakikishia kwamba vidogo vidogo vingi vinawezekana kupata. Yaani inawezekana umepata kikubwa kimoja, hicho kikubwa kinakupa matumaini ya kwamba hivi vidogo hivi naviweza. Kwa hiyo kuna wakati tulitendewa jambo fulani kubwa. Kuna mtu inawezekana ni mgonjwa aliponywa. Kutoka kwenye ugonjwa alioponya unampa matumaini ya kwamba kuna mengine yanawezekana. Haya mengine haya yanawezekana. Na wakati mwingine akasema pia kwamba imani kinaweza kuwa ni mkusanyiko wa mambo mengi madogo madogo ambayo yanakupa imani kwamba kuna kubwa moja linawezekana. Yaani kwamba kuna lile dogo, kuna lile, kuna lile, kuna lile, yale ukiyajumuisha yanakwambia hapana, kuna jambo kubwa linaweza likaja kufanyika moja. Haya ni sehemu ya mambo ambayo wengi wetu huwa yanatushika na kuona nitaendelea na imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Nachoamini kwamba sio lazima uwe ulielewa kila mtu aliyesimama. Sio lazima uwe ulielewa kila neno lililosemwa. Lakini inawezekana ni neno moja lilikuwa linahitajika. Neno moja. Neno moja, sio maneno mengi. Na hili neno wakati fulani linategemea tu aliyelitamka ni nani, au neno hilo Lina nguvu gani? Ina uwezo wa kubadili haya. Nilisema hapa siku moja kwamba kuna maneno yana mamlaka, yaani kuna maneno yana mamlaka. Nikamtolea mfano mtumishi Isaka, nikasema mtumishi Isaka hawezi kusema Y na X kuanzia leo ni bibi na bwana, hawezi. Yaani hawezi kufungisha ndoa, hana mamlaka hiyo. Lakini wewe mwenyewe hivi ulivyo mtumishi yule, hata ungekuwa unaingia milango ya mahakamani kila siku, hauna mamlaka ya kumwambia fulani unaenda jela miaka 6, huna. Ila kuna mtu huwa anatamka hilo neno na linakuwa. Kwa ni swala la neno lina, inawezekana ni neno moja, yaani swala la kwenda jela miaka 6 hawatumii maneno mengi, ni sentensi tu imenyoka, utaenda jela miaka 6, mkono imeisha, sio mengi. Kwa hiyo tunachotafuta wakati fulani ibadani ni kuja kukutana na neno ambalo hilo tu moja inawezekana likabadili hata maisha yetu. Kwa hiyo mimi namshukuru Mungu sana tena na tena kwa ajili yenu nyote mliokusanyika hapa. Nimshukuru Mungu sana kwa ajili ya mtumishi wa Mungu Zawadi na mtumishi wa Mungu Lulu, kwa namna ambavyo basi wamekuwa sababu kwa namna moja au nyingine kufanya tuendelee kufanya ibada mpaka wakati huu. Na nitumie nafasi hii kumshukuru Mungu pia na kuwashukuru wote ambao wamekuwepo jikoni kuhakikisha kwamba basi wakati fulani tunapoenda mapumziko kuna kitu tunapata, ama wakati mwingine kama leo huenda kuna watu wameoga maji ya moto, kuna watu wanakuwa wamefanya hivi. Nimshukuru Mungu kwa ajili ya waimbaji wote ambao wamekuwa wakiimbisha wakati tukiwa tunafanya ibada, na kwa namna tu ya pekee sana nimpongeze mtumishi wa Mungu Rubibi, nimpongeze sana kwa moyo wake kwenye kongamano hili. Ni moja ya mtu ambaye amejitahidi sana kuhakikisha atatufanyisha ibada, kufika kuwepo kwa wakati, na hata akiimba anaimba ukiona anatamani tufanye ibada. Mimi nimpongeze sana kwa moyo wake huu. Lakini pia kwa upekee mwingi sana nimpongeze mtumishi wa Mungu Andrew, nimpongeze sana sana, sio kidogo. Kama ambavyo mwenyewe alisema anatamani awe kiraka. Ukweli kongamano hili amekuwa kiraka ambacho kimefunika eneo ambalo ilikuwa paonekani kweli pana kiraka. Mimi namshukuru Mungu sana kwa ajili yake, kwa sababu ni moja ya wakati ambao sijajua upigaji hapo ungekuwaje, sijajua, lakini kwa namna nyingi amekuwa ni mtu ambaye kwanza moyo wake ni kama amechagua kutufanyisha ibada. Kwa sababu kwanza si tu kwenye kongamano, lakini hata siku nyingine za kawaida ni moja ya mtu ambaye ana observe sana saa inapofika saa 12 amefika pale kuwasha vyombo. Kwa hiyo mimi namshukuru Mungu sana kwa ajili ya moyo wake huo na namna hiyo. Kama yako mapungufu ambayo ndio tunajua yapo, lakini mapungufu wakati fulani hufunikwa na nia na moyo anaokuwa nao. Lakini pia nishukuru wote kwenye vyombo tu kwa ujumla, wote ambao wamekuwa wakipiga vyombo wote kwa ujumla, pamoja na mtumishi wa Mungu Injinia ambaye pia amehusika kule kwenye vyombo. Namshukuru Mungu sana kwa ajili yake. Lakini pia nimshukuru Mungu kwa ajili ya Baba Wile. Namshukuru Mungu sana kwa ajili yake. Namshukuru Mungu sana kwa ajili yake, kwa sababu ni mmoja ya watu ambao waliamua tu kuwa viraka. Yaani waliamua tu.
Kwa sababu kongamano hili ni moja ya kongamano ambalo tulikuwa hatuna makameramani, lakini yule aliamua nitaziba hapa kwenye kamera. Ninamshukuru Mungu sana sana kwa ajili yake, sababu makameramani sijajua safari hii ilikuwa ni vita kali, lakini namshukuru Mungu kwa wote, na hasa mtu anapokuwa anafanya ni kwa moyo wa kupenda, yeye ameona kwamba mimi nitafanya. Basi mimi nashukuru Mungu sana sana kwa ajili ya hao wote. Basi karibu, ambayo utatuambia umejifunza nini kwenye kongamano hili na ibada hizi ambazo tumeendelea nazo tangu tulipoanza. Karibu.